Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu leo ametupa neema ya kujifunza. Leo tunaenda kuangalia ndoto. Unasoma Biblia au umeshika Biblia au umepewa Biblia, ina maana gani? Kusoma kile kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko anasema Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto na maono. Sasa leo nataka nikufundishe masuala ya ndoto na maono na unapoona Biblia ina maana gani. Cha kwanza, lazima ujue Mungu anataka uanze kueneza Injili. Lakini pia cha pili, Mungu anataka uanze kumfuatilia na kufuatilia mafundisho yake. Maana maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Lakini pia anahitaji akupe mwanga, kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima. Lakini mwanzo anataka akuumbe. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo anakuambia Mungu akatamka na ikawa hivi, ikawa hivi. Kwa hiyo ina maana inaonesha ni uumbaji, kwamba Mungu anataka akufanye upya. Sasa inawezekana ulikuwa unapitia changamoto au unapitia vikwazo au ni mtu ambaye unataka umtafute Mungu na kumjua zaidi. Kwa hiyo ukionza kuona unashika Biblia au unapewa Biblia au unasoma Biblia, ina maana hiyo ni ishara ya kuanza kutumiwa na Mungu na kulindwa na Mungu kwa jina la Yesu. Lakini ukiona Biblia unaichoma moto au unaichana, ina maana ni roho chafu inayotaka kukutenga na Mungu. Ukiona Biblia yako inaibiwa, ina maana ni ishara ya adui anayetaka kukutenga na uwepo wa Mungu ili aharibu maisha yako. Ni nani anayekuibia Biblia? Ni rafiki yako. Ukiona rafiki yako ameanza kuibia Biblia, ina maana ni rafiki ambaye ni adui wa kimya kimya. Wengi huwa tunaona watu ni kama marafiki, lakini hatujui kinachoendelea nyuma ya yule mtu. Kwa hiyo hicho kitu lazima ukielewe. Kwa hiyo unapoona unasoma Biblia, maana ndo hizo. Mungu akubariki, lakini pia usiache kuendelea kufuatilia, usiache kutuma maombi 12, usiache kututafuta kwa ajili ya maombi na maombezi, lakini pia usiache kujitoa kwa ajili ya Injili na kumtafuta Mungu maadamu anaonekana. Yesu akulinda, akupe neema, akubariki na kufanya nyota hapa duniani katika jina la Yesu. Amen. Shalom.